Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tanzania, CCT ni taasisi mwavuli inayoundwa na makanisa ya Kiprotestanti 12 na vyama vya Kikristo 13 inayofanya shughuli zake nchini Tanzania, na tulipokea wito wa kutoa maoni katika miswada ifuatayo. Tumejikita katika miswada mitatu: mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi 2023, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2023 na the Political Parties Affairs Laws Amendment Bill 2023. Jumuiya ya Kikristo Tanzania tumezingatia wito huo na tumefanyia kazi miswada tajwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, juu ya kuandaa bango kitita ambacho tumekiambatanisha na tumewapeni nakala tayari, na bango kitita hii inaonyesha mswada, mapungufu yaliyopo na mapendekezo ya maboresho. Maoni hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayaleta kwenye kamati yako kwa ajili ya kuyapokea, kuyajadili na kuboresha miswada hiyo kwa ajili ya uendelevu wa taifa letu. Tunachoomba, na nashukuru waheshimiwa wabunge mko hapa, baada ya kamati kupokea maoni haya, tuombe sana kwamba maoni haya yaweze kutiliwa maanani na yaweze kuzingatiwa na kufanyiwa kazi. Tunatanguliza shukrani zetu kwa kamati yako ambayo kila wakati imeendelea kutambua umuhimu wa mchango wa taasisi za dini katika utungwaji wa sheria mbalimbali katika taifa letu, maana linatuhusu sisi sote kama Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimkaribishe sasa mwanasheria msomi Bi Gloria Mafole ambaye atawasilisha kwa kifupi kabisa kwa muda uliotupa hayo maoni yetu. Karibu Bi Gloria Mafole.
Asante Baba Askofu. Basi mwanasheria, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda naomba niende moja kwa moja kwenye mapendekezo yetu. Tutaanza na mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kifungu cha 5 ambacho kinazungumzia muundo wa tume. Kwenye mapungufu tumeona kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti bado wanateuliwa na rais moja kwa moja. Mapendekezo yetu ni kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wapite pia kwenye mchakato wa usaili wa kuomba na kufanyiwa usaili na kamati huru ya usaili iliyoundwa na wadau wa uchaguzi, ndipo rais aweze kuwateua miongoni mwao. Kifungu cha 6 kinazungumzia hadhi ya tume, kwamba tume inatakiwa iwe tume huru na maamuzi ya tume hayatakiwi kuhojiwa wala kuingiliwa na chombo kingine chochote. Sisi tuna maoni kwamba katika kifungu hiki kiongeze kifungu kitakachowezesha tume maamuzi mengine ya tume yaweze kupingwa kwenye Mahakama Kuu kwa mujibu wa ibara ya 107 ya katiba tulionayo sasa. Lakini pia kifungu hicho hicho kinasema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mwasilishaji, tunaomba tumpe nafasi ili watu wamsikie vizuri na tusiruhusu kushangilia sana, maana bado ni maoni. Kwa hiyo tuombe tumpe nafasi awasilishe kwa utulivu ili tuweze kumsikia vizuri. Asante.
Asante mwenyekiti. Pale ambako wamesema kwamba tume ikiwa inashtakiwa kwenye kile kifungu cha 6.3,
Tunaomba kwenye kifungu cha 6 hapo basi rudia kwanza hapo.
nianze kurudia. Okay. Kifungu cha 6 ambayo kinazungumzia hadhi ya tume. Kwenye hadhi ya tume inasema kwamba tume itakuwa ni chombo huru na kina maamuzi na maamuzi yake hayatapingwa.
na chombo kingine yatakuwa ya mwisho. Lakini tukisoma ibara ya 107 ya katiba A inasema mahakama ndio chombo chenye maamuzi ya mwisho kwenye masuala ya haki, sheria na masuala ya katiba. Tunaomba kifungu hicho kiangaliwe upya ili baadhi ya maamuzi yaweze kuamuliwa na mahakama. Lakini pia kwenye kifungu hicho hicho kinasema pale tume ambako itakuwa imeshtakiwa kwa namna moja au nyingine, mwanasheria mkuu ataingia. Lakini kwa kuwa tume ni tume huru, tunaamini kwamba ukimuingiza mwanasheria mkuu unaisubject tume kwenye mfumo wa serikali. Tunatamani kwa kuwa ni chombo huru kitakuwa na wanasheria wake, basi kifanye na kesi zake zenyewe bila kumuingiza mwanasheria mkuu wa serikali. Tukiangalia kifungu cha 7 kinazungumzia sifa za wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwenye hii sifa tunaamini kwamba kuna sifa moja imeachwa. Tunatamani kuona kwamba sifa ya kutokuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa au kujihusisha na chama chochote cha siasa kama ambavyo ibara ya 74(4) ya katiba ya sasa inavyozungumzia ionekane kwenye zile sifa. Kifungu cha 8E kinazungumzia muda wa utumishi wa wajumbe. Katika kifungu hiki kuna mahali ambako kwamba kama mjumbe akiwa kwa namna moja au nyingine amefanya tabia mbaya, anaweza kuondolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini ukiangalia kwenye kitendo cha tabia mbaya is very vague, ni kitu kikubwa. Tabia mbaya ni nini? Tunatamani kuona sababu ya tabia mbaya ikielezwa kwa kina kwamba anafanya 1, 2, 3, na hiyo itaondoa mtu kutumia nafasi ya tabia mbaya anaposema tu simpendi akasema huyu ni tabia mbaya akamuondoa. Kwa hiyo tunaomba tabia mbaya ielezwe ni ipi hasa. Kifungu cha 8.3 cha 8.4 kinazungumzia pia muda wa utumishi, kwamba wajumbe wa kamati hii wote ni wateule wa rais, ukisoma kwenye kile kifungu, na inakuwa vigumu kweli kwenda kinyume na matakwa ya rais. Tunatamani kweli tume hii, kamati hii ya usaili iwe huru, ambayo itakuwa na mchanganyiko wa wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, mathalan vyama vya siasa, viongozi wa dini, sekta binafsi, asasi za kiraia, ndio waunde ile kamati ya usaili ili kuongeza uhuru na kuhakikisha kwamba wanasaili watu wenye sifa sawasawa. Kifungu cha 9.3 kinazungumzia usaili, kamati ya usaili ambako mkurugenzi wa uchaguzi anakuwa katibu wa kamati hii. Wakati kamati hii pia itafanya usaili wa mkurugenzi wa uchaguzi. Tunaona hapa kuna mgongano wa maslahi. Tunaomba katibu wa kamati angalau awe miongoni mwa watumishi waandamizi, imuondoe kabisa yule katibu ambaye mkurugenzi wa uchaguzi ambaye anategemea kuendelea kusailiwa na kuwa mmoja wa wajumbe. Kifungu cha 9.8 kinazungumzia kamati ya usaili anaofanya katika kamati hii ya usaili kunakuwa na majina zaidi ya 4 yatakayopelekwa kwa rais ili rais aweze kuwateua. Sasa ukiongeza ile idadi na kwamba umesaili watu na wanaosaili wanawaranki watu kwa performance, ukiongeza 4 unaweza kuwa rais atakapoteua anaweza akaacha wale waliokuwa wana high rank kwenye performance akawachukua hao. Kwa hiyo tunaomba tuangalie hii idadi ili kuhakikisha kweli kwamba wale wenye sifa ndio wanaoteuliwa bila kujali kwamba labda amerenkiwa ndogo au kubwa. Kifungu cha 18 kinazungumzia mkurugenzi wa uchaguzi. Katika hili upatikanaji wa mkurugenzi wa uchaguzi imekuwa inafungamana kwenye zile sifa. Tunatamani kuongeza sifa pale kwamba mkurugenzi wa uchaguzi asiwe ana chama wala asiwe anafungamana na chama chochote, kama sifa mojawapo itakayotumika kumpata mkurugenzi wa uchaguzi ili kuwa na tume huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni maoni yetu katika mswada wa tume ya uchaguzi. Naomba tuingie kwenye mswada Wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kifungu cha kwanza kinazungumzia jina na tarehe ya kuanza kutumika. Sheria hii haijajumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatamani sheria ijumuishe uchaguzi wa serikali za mitaa ili tume huru iendelee kuendesha, iwe ndio tume inayoendesha uchaguzi kwenye hii nchi. Lakini kifungu cha 5 kinazungumzia maeneo ya uchaguzi na tume imepewa wigo wa kuongeza majimbo au kuyapunguza. Na tunaona kwamba wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu ukubwa wa bunge, na tukiwapa tume mamlaka hiyo tunaona kwamba itakuwa ngumu. Tunatamani sheria sasa ifike kipindi iweke ukomo kwamba tutakuwa na wabunge kiasi gani, na tume iwe na mandate sasa ya kudili na yale majimbo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 6 kinazungumzia uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi, na walioteuliwa huku ni wakurugenzi wa halmashauri, majiji, maafisa waandamizi wa serikali na watumishi mbalimbali ambao tume inaona inafaa. Sasa kifungu hiki kimekuwa na mkanganyiko mkubwa. Kwanza, yapo maamuzi ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo yaliwaondoa wakurugenzi, lakini pia kumekuwa pia na experience ambayo ilipatikana kwenye uchaguzi wa 20 wa 20 ambao wakurugenzi wengi walionekana ni watu wa siasa. Kwa hiyo tunatamani kifungu hiki kiboreshwe au kiondolewe ili tume iweze kuajiri watendaji wake wenyewe ambao wana sifa zitakazoainishwa kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya hadi halmashauri kwa ajira za kudumu, lakini pia kwa ajira za muda ili kupunguza gharama. Watu waombe kwa sifa na wafanyiwe usaili wa wazi ili watu wawajue na wawe na uhakika na kazi zao. Tunatamani ifanyike hivi. Lakini kifungu cha 10C ni kinatokana na mtu akikosa sifa ya kuandikishwa. Hapa ni kifungu kinachozuia wafungwa kupiga kura. Katika kifungu hiki tunakumbuka kwamba katika kesi ya Tito mahakama imerule out kwamba wafungwa wanaweza kupiga kura. Lakini kifungu ibara ya 5 na ibara ya 21 inaruhusu Mtanzania yeyote kupiga kura. Lakini ziko nchi ambazo wafungwa wanapiga kura, nchi kama Kenya, kama Zimbabwe, Ukraine, Romania, Sweden. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Tunatamani kifungu hichi kiboreshwe ili kuhakikisha pia wafungwa nao wanaweza kupiga kura kama nchi nyingine zilizofanya, lakini pia kwa ajili ya kuheshimu maamuzi ya mahakama yaliyokwisha kutolewa kama chombo kimojawapo. Kifungu cha 17 kinazungumzia mawakala wa uandikishaji, na hapa kimetoa siku 7 au siku chache ambazo vyama vya siasa vitahakikisha kwamba vimeweka mawakala wakati wa kuandikisha watu. Tunaona kama siku 7 ni chache sana kwa vyama kuandaa mawakala. Je, wanaweza kuruhusiwa? Tunatamani kuona siku 7 mpaka 14 ili vyama viweze kuandaa mawakala nchi nzima kwa ajili ya kufanya uandikishaji na kusimamia zoezi zima la uandikishaji. Kifungu cha 20(2) ni pale kitambulisho kinapopotea, 20 na 21. Mswada huu umeongeza ada kwamba yoyote atakayepoteza kitambulisho cha kupiga kura au kitakuwa kimeharibika, akienda kujiandikisha atajaza fomu na ile fomu atatakiwa kulipiwa ada. Kuweka ada tunaona kama vile kutapunguza wigo hususan wa vijana ambao wengi hawana ajira, wanawake ambao uchumi wao una shida kidogo, lakini pia watu wenye ulemavu ambao kipato chao hakitoshi watakuwa wameondolewa moja kwa moja kwa sababu watakuwa hawana pesa za kulipia vile vitambulisho. Na tunatamani turudi kama tulivyokuwa kwamba tunaweza kutoa vitambulisho vipya pale ambako mtu anakuwa amepoteza ili kuongeza wigo wa wapiga kura. Kifungu cha 34 kinazungumzia uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais. Katika zile fomu ambazo zinajazwa kwenye eneo la ubunge na kwenye eneo la udiwani, wameweka fomu ambayo inaweza kutumika na watu wenye mahitaji maalum, lakini kwenye fomu ya rais wamesahau kuweka, naamini hivyo. Kwa hiyo tunatamani kifungu hichi kiboreshwe ili pia Kuweka fomu ya watu wenye mahitaji maalum kwenye kipengele cha rais endapo watu hao pia wanaweza kushiriki kwenye kugombania nafasi hiyo. Kifungu cha 35 kinazungumzia dhamana, kwamba unapoomba nafasi ya urais lazima uweke dhamana ya pesa, na kifungu hiki kina changamoto. Kulikuwa pia na kesi ya Ndyanabo ambayo ilisema hii dhamana iondolewe, na sisi tunasema iondolewe kwa sababu ibara ya 21 inaruhusu uhuru wa mtu yoyote, na kwamba dhamana ya kwamba huyu mtu ameteuliwa na chama inatosha, kwamba kila chama kitateua mjumbe wake na kitampeleka, na kinapompeleka ile ni dhamana tosha. Kwa hiyo tutumie dhamana ya kwamba mtu huyu ameteuliwa na chama ili aweze kugombea nafasi ya urais. Kifungu cha 37 kinazungumzia pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais. Kifungu hiki kimetoa mamlaka makubwa ya kuamua. Mamlaka haya yanaweza pia kutumika vibaya. Tukirejea mafundisho tuliyopata kwenye uchaguzi wa 2020, uchaguzi za marudio zilizojitokeza. Kwa hiyo tunaomba kifungu hiki kiondolewe kwa watendaji wa serikali na kirudishe kwa mtu ambaye ana sababu maalum pia aweze kuyapinga yale maamuzi. Kifungu cha 37(6) kinazungumzia pia mapingamizi, na hapa kinasema kwamba wenye uamuzi wa mwisho ni tume ya uchaguzi kuhusu pingamizi, lakini tunatamani irudi kule kwenye ibara ya 107 ambapo mahakama pia zitaruhusiwa kureview na kutoa maamuzi ya mwisho. Kifungu cha 41 kinatangaza siku ya uchaguzi. Kifungu hiki kimesema kwamba sheria haijabainisha exactly ni siku gani. Sisi kama viongozi wa dini tunakumbuka tulikuwa tunafanya uchaguzi Jumapili. Tunatamani kifungu hiki kiwe very specific, kwamba endapo kinaweza kikasema ni siku ya Jumatano ya mwisho wa mwezi Oktoba, na kama sio hivyo basi izingatie kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku za ibada. Alafu kifungu cha 51(1) kinazungumzia dhamana pia kama sehemu ya wabunge, na kama tulivyosema kwenye urais dhamana zitolewe na vyama. Vivyo hivyo kifungu cha 53 kinachozungumzia mapingamizi, turuhusu watu yoyote wenye kifungu kwenye sehemu ya ubunge pia waweze kutoa dhamana. Kifungu cha 53 kinazungumzia pia mapingamizi kwenye sehemu ya udiwani, na chenyewe pia kiruhusu mtu yoyote kwenda kupiga pingamizi. Kifungu cha 65 pia kinazungumzia mapingamizi kwenye nafasi ya udiwani, na yenyewe tunasema mahakama ipewe nafasi yake ya kuangalia kwa mujibu wa ibara ya 107. Kifungu cha 74(1) kinazungumzia masuala ya vyombo vya habari vya umma. Tunatamani kifungu hiki kirekebishwe ili kuhakikisha kweli vyombo vyote vya habari vya umma na vya binafsi vinahakikisha kwamba wagombea wote walioko wanapewa nafasi sawa, kwa sababu kumekuwa na upendeleo wa wazi unaoonekana kwa wagombea wa vyama tofauti tofauti katika kupata coverage kwenye vyombo vya habari. Kifungu cha 144 kinazungumzia muda wa kuwasilisha na kuamuliwa kwa mashauri ya uchaguzi. Sheria hii inasema rufaa ni miezi 12 na mashauri ni miezi 12. Inakuwa jumla ya miaka miwili, ni nusu ya tenya ya ubunge. Tunatamani muda wa mashauri uwe siku 90 kwa shauri linapoanza na rufaa ya siku 60 ili kuwezesha huyu mbunge kuendelea au diwani, badala ya miaka miwili ni nusu, kwa sababu muda ni miaka 5. Ukitumia miaka miwili kwenye kesi inakuwa haina maana. Lakini kifungu cha 137 kinaonyesha kupinga matokeo ya uchaguzi kwa njia ya shauri la uchaguzi. Kifungu hiki kimebeba moja kwa moja ile ibara ya 41(7), lakini inazungumzia eneo la wabunge. Kifungu hiki nadhani kilipokaa kiondolewe, sababu Ile inazungumzia uchaguzi wa rais. Maoni ya jumla, kwanza, hakuna kifungu kinachozungumzia by election kwa wabunge. Nadhani kiongezwe kwa namna moja au nyingine, sheria imeruka. Lakini pia mtiririko wa mantiki wa sheria uangalie. Kwa mfano kifungu cha 105 kilitakiwa kiwepo sehemu ya wabunge, lakini kimekuja kuwekwa huku chini, kwa sababu ukisoma ile sheria imeanza kueleza eneo la rais, eneo la wabunge, eneo la madiwani. Kwa hiyo kuna vifungu vingine vimekuja kuweka mwisho wakati vilitakiwa kuwa kwenye eneo la wabunge. Lakini pia hakuna kabisa kifungu chochote kinachozungumzia elimu ya mpiga kura na watazamaji wa uchaguzi. Tunatamani kuwe na sura itakayoeleza kwenye sheria na mfumo namna ambavyo elimu ya mpiga kura itatolewa na watazamaji wa uchaguzi. The Political Parties Affairs Law. Kwenye the Political Party Affairs Law, naomba nisome hivi Kiingereza kwa sababu tumepewa pia mswada kwa Kiingereza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukisoma ile section 6 inazungumzia finance reporting by NGO, faith-based organization, na wamesema itaripoti ndani ya siku 30. Mara nyingi NGO zinafanya kazi nchi nzima, kwa mfano kuangalia uchaguzi. Ndani ya siku 30 kucompile na kuhakikisha ripoti yao inakuwa mfupi sana. Tunatamani wapewe siku 60 angalau ili waweze kucompile ripoti yao na kuiwasilisha kwa wakati. Lakini pia section 11 inazungumzia the registration of political parties. Na hapa registrar amepewa nafasi ya kuziondoa. Tuangalie principles of fair trial, tuangalie pia the penalties too excessive and harsh, unaifuta mara moja. Tuangalie pia kwamba mwisho wa siku mahakama ndio iwe chombo cha mwisho chenye kuamua kwamba kweli hiki chama kimekosea na kinaweza kufutwa. Section 14 inazungumzia ina propose meeting zote polisi na auxiliary police washiriki. Nadhani kuna mikutano ya ndani ya vyama. Kwa hiyo ni vizuri hiki kifungu badala ya kusema meetings kiseme kwenye possession, flora and rallies, labda kwenye ile mikutano ya wazi. Lakini kifungu cha 19 kinazungumzia the provision deal with the decision of the registrar of political parties to cancel or suspend a political party. Tunatamani kabla hajafanya hivyo adhere to right to be heard and fair trial kwa mujibu wa section, kwa mujibu wa article 13(6) ya katiba. Alafu cha mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapomalizia ni ile schedule ambayo inazungumzia gender and social inclusion. Ile gender imezungumzia tu lakini haijaweka percentage. Kwa hiyo inawapa bado political parties maamuzi ya kufanya whether waweke vijana au wasiwaweke. Tunatamani ile schedule iwe na 30% ya vijana, 30% ya women na 10% kwa ajili ya watu wenye ulemavu moja kwa moja, ili waweze kufungwa na vifungo hivyo. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana. Kwanza sisi wa CCT tumefika kwa kuwa tulipata mwaliko wa kamati ya bunge kuja kutoa maoni yetu kuhusu miswada hii inayohusu sheria za uchaguzi. Kwanza tuone hili ni jambo la muhimu sana kwamba tumeshirikishwa na Watanzania wengine katika jambo hili la muhimu sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais Samia ameonyesha nia yake ya dhati kwamba jambo hili lifanyike, kwamba kuwepo na sheria za uchaguzi ambazo zitazingatia yale ya muhimu ya kutuunganisha kama taifa na kuona kwamba amani na haki na maridhiano tunasema yanaheshimiwa. Na hii ndio nafasi ambayo kwa kweli ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba kuna umuhimu huo. Na hii ni kwa faida ya nchi yetu, sio kwa sasa tu bali kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo sisi CCT baada ya kupokea Miswada ile. Tumekaa kwa pamoja maaskofu na wakuu wa makanisa wanachama wa CCT na kutoa maoni yetu kuhusu miswada ile, na tunaamini kwamba bunge litakaa, litajadili na hatimaye jambo hili sheria hii itaweza kufanyiwa yale marekebisho ambayo ni ya muhimu na kuingizwa kwenye vipengele hivi, mapendekezo hayo kuingizwa katika sheria ya uchaguzi.
Basi kumalizia, Baba Askofu, baraka tu
Baraka kwenu tu au kwa wote. Sasa muondoe hiyo sehemu jamani.
kwa wote, pamoja na kumwombea Mama Samia kuhusu anayoyafanya.
Kwanza muhimu sana kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tunaona nia yake ya dhati kwa ajili ya mustakabali mwema, kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, hata katika mchakato huu wa kisiasa. Kwa hiyo tunataka kumhakikishia kwamba tunamwombea na tunamtakia baraka nyingi sana yeye katika nafasi yake kama kiongozi wa nchi yetu, na kwa wale wengine wote wanaomsaidia. Niwatakie Watanzania wote vile vile baraka za Mwenyezi Mungu katika mwaka huu. Tufanye mambo yetu tukizingatia jambo la kwanza, uzalendo. Zawadi ya kwanza ambayo Mungu ametupa ni ya kuweza kukaa kama taifa moja licha ya tofauti zetu za aina mbalimbali, lakini tukae kwa pamoja na tusonge mbele kwa pamoja. Mungu awabariki sana, na hata ninyi ndugu zangu waandishi wa habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.